Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunataka kuzidi katika safari ya mbinguni. Tunapiga hatua nyingine katika safari yetu ya kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Haya, tuamini na tuombe. Baba, nakutukuza kwa sababu umekwisha kujitukuza moyoni mwao, nawe tazama utajitukuza mioyoni mwao, ili wapate kusadiki ya kwamba mimi nimetoka kwako, nawe unakaa ndani yangu, nami nastahili kukaa ndani ya mioyo yao. Tazama Baba Mtakatifu, mimi nakutukuza duniani, kwa maana wewe utanitukuza nikiwa pamoja nawe katika ule ufalme wako ambaye ulinipa. Tazama, wewe ni mfalme, mimi ni mwana wa mfalme, wao ni wanangu kama mimi nilivyo mwana kwako. Kwa maana mimi ni mfalme kwa ule ufalme uliokuwa wako ukanipa, na vilivyo vyangu ni vyako, na vilivyo vyako ni vyangu. Hawa wote wanaonitazama na kunisikiliza walikuwa wako, ukanipa wakawa wangu. Tazama Baba Mtakatifu, ninakuomba uyafungue masikio yao wakapate kusadiki maneno yangu na kuyaamini, ili wapate kuokolewa na mauti ya jehanamu, nami nipate kustarehe pamoja nao katika ule mji mtakatifu wa Yerusalemu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Amina, amina, amina. Haleluya, haleluya. Atukuzwe Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Nataka nieleze jambo kubwa mahali hapa na naenda moja kwa moja. Sijui itachukua wakati gani, lakini ni wakati mfupi tu nipate kueleza utukufu wa Mungu. Haya, nitasoma kitabu cha Mathayo 26 kuanzia mstari wa 26. Maandiko anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi, agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini sikiliza kimakini, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Kwa hiyo nataka nikufunze kuhusu meza ya Bwana. Je, tunachokifanya ni sahihi, kinakubalika na Mungu ama ni sisi wanadamu? Kwa hiyo meza ya Bwana, sikiliza hapa kwanza. Sasa swali ambalo tutajiuliza, je, meza ya Bwana ni hii ambayo makanisa yanaenda ama kuna meza ambayo Mungu anaitaka? Yaani haya mambo yanafanyika kanisani kwamba unakunywa kawaini kadogo alafu unapewa mkate. Je, ni mapenzi ya Mungu ama ni wanadamu wanafanya tu kwa sababu ya tafsiri mbaya ya Biblia? Sikiliza hapa. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega. Akaumega ni akauvunja. Haleluya. Wakati nilihubiri kuhusu meza ya Bwana ni dhambi, watu wengi walikejeli, watu wengi waliongea vibaya. Lakini sikiliza, Yesu alitwaa akaumega, akaumega na akawapa. Kwa hiyo tujiulize, mkate ni nini? Je, ni hizi vitu ambavyo wanapeana makanisani? Mkate ni nini katika Biblia? Mkate ni chakula, si ndio? Kama mkate ni chakula, inamaanisha nini? Chakula kigani kimetajwa katika Biblia? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo mkate ni neno, mwili ni neno. Ndio maana alisema twaeni mwili wangu na mle mwili wangu na muinywe damu yangu. Wewe ukifikiria vizuri unaweza ukakula mwili wa binadamu. Ndio maana Wayahudi walalamika, unaweza ukakula mwili wa binadamu? Hauwezi. Lakini mwili wake ni nini? Ni neno takatifu. Kwa hiyo meza ya Bwana tumepata wale wanaokula vitu makanisani, vibiskuti vidogo, ni dhambi, maana mwili wake ni neno lake takatifu. Mwili ni neno la Baba takatifu. Mwili wa Yesu ni neno. Ndio maana wanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Hapo chini Yohana anawaambia neno alifanyika mwili tukakaa pamoja naye, alifanyika mwili na anasema mwili wangu, mule mwili wangu.
Akauvunja. Yaani wakati ambao nasoma Biblia hivi ndo huo mwili, alafu nikianza kuieleza ndo naivunja nikiwapeni mkule. Ndio maana kuleni chakula, ndo naivunja nikiwapatia mkule. Hiyo ndo akaumega. Yaani nikisoma Biblia, kama nimesoma hapa Mathayo 26:26, nimesoma hicho kifungu, haleluya. Nimekisoma hicho kifungu ndo mwili, lakini ninavyokuelezea hivi ndo na umega nikiwapatia mle wanangu, haleluya, nikiwapatia mle. Kwa hiyo hiyo ndo mwili sasa. Umeona makanisa yanatumia mwili vibaya, yanakula. Maandiko yanasema ya kwamba kiingiacho mtu akimtii unajisi, bali kimtokacho. Inamaanisha ya kwamba na kwa nini akimtii unajisi? Ni kwa sababu Yesu akasema ni kwa sababu kinaingia na kutoka. Sasa hiyo mkate unayokula inaingia na kutoka, haikusaidii. Maana chochote kiingiacho kinywani haikusaidii. Tunashiriki meza ya Bwana ili tuweze kumsongea Mungu aliyetuumba kwa ukaribu. Yaani meza ya Bwana inatusongesha karibu na kiti cha enzi, inatusafisha dhambi zetu. Sasa jiulize, hiyo mkate ambayo unakula inaweza kukusafisha dhambi yako? Ninyi mnapotea, mmepotea wanadamu, mmepotea, msiponitazama mtaangamia. Jiulize, hiyo mkate yenye unakunywa, yenye unakula na hiyo inaitwaje, hiyo wine ambayo unakunywa inakusafisha dhambi zako? Inahusianaje na usherati yako? Inahusianaje na nini? Mtaangamia. Meza ya Bwana kama umeila ukatubu, na kama unazidi kushiriki meza ya Bwana utaingia jehanamu. Mungu ajali na kutokujua. Mafarisayo pia walikuwa watu wanaenda kanisani kama wewe, lakini kwa kukosa kumsikiliza mwana wa damu waliangamia. Hiyo ni mwili. Jambo jingine, baada ya mwili aliumega mwenyewe. Kumega mwenyewe inamaanisha Mungu anauchukua mwili wa mwanadamu. Alafu sikiliza hapa, na kwa maana hii sikiliza, kisha akakitua kikombe, akachukua kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa huu mzabibu. Ni damu yangu ya agano. Yaani kuna agano ambalo wanadamu hawalijui. Agano la kwamba utaingia mbinguni ni Mungu akikujaza na Roho Mtakatifu, unajua utaingia mbinguni. Hiyo ndio agano kwamba nikifa nitakuja kwako Baba. Hiyo ndio agano ya kwamba nitaingia mbinguni. Utaingia. Huo ndio muhuri, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Niliwafundisha kuhusu Roho Mtakatifu na kuhusu unavyoweza kujaza, utajuaje umejazwa, na nikakufundisha jinsi ambavyo lazima ujiandae. Roho Mtakatifu aje tu, lazima ujue neno kwanza ndiye akuje. Kwa hiyo kuinywa damu, akatua kikombe. Nakumbuka yeye mwenyewe alisema ya kwamba enyi Mafarisayo wanafiki, safisheni kikombe ndani kisha nje. Inamaanisha moyo wako unafananishwa na kikombe. Haleluya. Kama moyo wako unafananishwa na kikombe, na akakitua kikombe akajaza damu yake kisha akawapatia wakunywe. Inamaanisha anamtoa mwanadamu kisha anamjaza roho. Damu ni roho. Anamjaza Roho Mtakatifu wake ndani yake. Akishamjaza huyo Roho Mtakatifu wake, alafu huyo mwanadamu anaanza kunywesha wengine. Alafu Yesu Kristo, Yeshua wa Nazareth, anaanza kuwanywesha watu wengine kutumia hicho kikombe ambayo ni moyo wa huyo mwanadamu. Alafu kisha pia neno huwa analiweka ndani ya mtu mmoja, alafu anaanza kuwanywesha wengine. Anaanza. Kwa hiyo meza ya Bwana mwili unamaanisha neno la Mungu takatifu. Alafu damu inamaanisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukikula mwili, mkiula mwili wangu na kuinywa damu yangu, mna uzima ndani yenu. Inamaanisha kwamba kuna mambo mawili tu ukiyatimiza unaenda mbinguni, kwa kula mwili na uinywe damu. Kwa hiyo kama jiulize, ukikula ako ka biscuit ni kenye umepewa kanisani na mhubiri wako, alafu ukakunywa hiyo damu, utaingia mbinguni? Na kumbuka zenyewe zinaingia tumboni, zinasiagwa, zinatoka. Kumaanisha akiathiri matendo yako kabisa, haikuandai kwa njia yoyote ni kumsongea Mungu, haikufikishi kwa Mungu. Wewe umekula chakula kama wanadamu wengine walivyokula. Haleluya.
Meza ya Bwana ni rohoni. Maana nasema Mungu ni roho. Kwa hiyo kila kitu alichokisema Mungu ni roho. Inamaanisha kitafsiriwe kwenye namna ambayo Roho Mtakatifu wa Mungu mwenyewe anatafsiri. Ndio maana kikombe ni moyo wako sasa. Sio ile kikombe ambayo mnatumia tu glass tungine, ni moyo wako ndo kikombe. Alafu damu ni Roho Mtakatifu. Kwa nini tunatumia vitu hivi? Ni kwa sababu ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Ni kwa sababu ya kujiandaa kwa ajili ya kuikwepa dhiki kuu ambayo imefika. Ni kwa sababu ya kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo anayerudi. Haleluya. Kupokea mawinguni atakayerudi, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana tunainywa. Yaani inamaanisha uokovu umejengeka. Ndio maana akawaambia, uleni mwili wangu, inyweni damu yangu, mtakuwa na uzima ndani yenu. Msipoula hamna uzima. Kwa maana uzima ni Roho Mtakatifu, ndio uzima. Ndio maana maneno niwaambiao ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kwa hiyo kwa huu uzima kuja ndani yako, ni lazima ule mwili na kuinywa damu. Ndio utapata uzima wa milele. Na ndio kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Mtu asikuhubirie the rapture is around. Repent, repent what? Tell me to nile neno, nipatie neno nikule. Nikule alafu ninywe damu. Sasa Yesu mwenyewe ndiye alitoa mkate akauvunja. Inamaanisha mhubiri asiye na Roho Mtakatifu hawezi akauvunja mkate huo. Kuuvunja ni to break the word. Ni kuyatafsiri maandiko, kuyavunja ndani kabisa, ndo mwili sasa. Alafu roho, hiyo damu lazima uwe na damu ndo uwagawie wengine. Kwa hiyo kama una damu wewe ni mhubiri wa mashetani, hujatoka kwa Mungu. Lazima uwe na roho ndo unagawia watu wengine. Hiyo ndo meza ya Bwana kila wakati. Na maandiko yanasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Inamaanisha ninyi mnakula meza ya Bwana mara ngapi? Si ni mara moja kwa mwaka ndo mnakula hizo vitu vyenyu hivyo. Inamaanisha Yesu anakumbukwa maishani mwenu mara moja kwa mwaka. Mnaangamia kwa kukosa maarifa. Wakati tunakutanika kwenye kanisa tukiomba, sasa wakati ambao kula mkate, ndio maana lazima utubu kabla uyasikilize mahubiri ninayohubiri. You must repent first. Ndio uyasikilize mahubiri haya. Lazima utubu, uombe rehema na msamaha wa dhambi, ndio uyasikilize mahubiri haya ambayo nayahubiri. Haleluya, haleluya. Alafu ukishamaliza kuyasikiliza, sasa lazima upige toba kwa ajili ya kujisafisha, kusafisha kikombe chako ambayo ni moyo wako. Lazima upige toba kwa kusafisha. Utasafishaje kikombe chako ambacho ni moyo wako? Moyo wako unasafishwa kwa maombi yaliyoshikamanishwa na vifungu vya Biblia. Kabla ya kulisikiliza neno utamuomba, asante Bwana wa majeshi, Yeshua uliye hai. Baba yangu nitakase, ninapokusikiliza ukihubiri, niyashike mahubiri hayo, yajae moyoni mwangu, yanisafishe njia zangu, yanitakase Mungu wangu. Bwana unirehemu, Bwana unikumbuke, usinipite Bwana. Unapowafundisha ndugu zangu walioko duniani, Baba nifundishe na mimi. Nimekubali uwe rabii wa maisha yangu, nimekubali kukusikiliza. Bwana nipe uelewa wa maandiko yako. Then go to the clip. You will listen and the power of the Lord will be upon you. Utaona akili imefunguka. Hiyo ni toba ya kujiandaa ili ule mkate. Hiyo ndio kunawa mikono. Lazima unawe ndo ule. Ndio maana lazima unawe. Kunawa ni kujisafisha. Lazima ujisafishe. Toba ya usafi ndo hiyo. Lazima ujisafishe ndo ule, ndo kunawa. Bwana unisamee, hari masika la mandra sai. Bwana unitakase, Bwana unihurumie. Tazama naenda kukusikiliza. Naomba Bwana unifungue ufahamu wangu, niyapate yaliyo yako, nikupate Mungu wangu. Baba nimekusadiki, wewe ni Mungu Bwana unifundishaye, Mungu katika mwili. Baba nimesadiki maneno ya Kristo wako. Mungu atajua huyu kumbe anajua ninachokifanya duniani. Kwa hiyo hivyo, halafu unakuja kusikiliza. Unasikiliza mahubiri kimakini, kimakini vizuri. Ukinakili vitabu vya Biblia chini kimakini. Baada ya kumaliza haya hivyo vitabu vya maandiko ambavyo nimehubiri juu yake na nikivitaja hivyo na maneno ambayo nimekufundisha, ndio unaomba kuhusu sasa. Baba nakushukuru, nimekwisha kusikiliza maandiko yako matakatifu. Imeandikwa ya kwamba amini amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Baba ninaamini kwa maneno yako ulionifundisha leo, nimepokea Roho Mtakatifu, nimepokea uzima. Haleluya, glory. Tazama jinsi nguvu za Roho zilivyo, maana unakifanya kitu kilicho sahihi.
Hiyo sasa ndio unajisafisha. Ndio maana niliposema, ndio maana nilipoomba maombi ya kwanza hapa kabla ya kusikiliza neno, sijajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kuambia, baada ya kusikiliza neno uombe hivi, nikajazwa. Inamaanisha utajazwa hapo. Ukiendelea kufanya hivyo ndo utajazwa. Maana yake ni nini? Kabla utaomba alafu unasikiliza. Baada hapo, hiyo ndo ukiendelea na huo mfumo, ukiomba haya maombi ya pili ndo zitakujilia nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana nilipoomba haleluya, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka, maana ni kitu sahihi na kifanya. Haleluya, haleluya. Ndio hiyo kujisafisha. Kwa hiyo wewe unajiita mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Huyu mwana kondoo, bibi harusi, wewe muangalie mme wako bwana harusi pale msalabani. Alipodungwa mshale ubavuni ilitoka maji na damu. Inamaanisha kwamba na Adamu alifanyiwaje? Adamu aliwekwa kwenye usingizi mzito, yani maana kifo. Kisha ubavu wake ukakatwa akatolewa Hawa. Na angalia ubavu wa mume wako ulidungwa ikatoka damu na maji. Inamaanisha ya kwamba sasa Hawa hakutoka moja kwa moja, bali kilichotoka ni viungo viwili vya kumtengeneza Hawa. Ni viungo viwili vya kumtengeneza bibi harusi, maji na damu. Maji ni nini? Mwana wa damu akasema mimi ndimi maji ya uzima. Kwa hiyo maji ni mwana wa damu. Mwana wa damu ni nani? Ni neno la Mungu, ni Biblia. Maandiko ikisema kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanake wa pekee ili kila amwaminie asihukumiwe. Mungu aliupenda ulimwengu akaitoa Biblia yake ya pekee, akayatoa maagizo yake. Hiyo ndio tafsiri ya hapo, sio jinsi unavyosema wewe mwenyewe. Haleluya, glory, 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 glory. Nipo kwenye haraka kidogo, ila tunajifunza katika utukufu wa Bwana. Kwa hiyo hori masika la maindra saili idra saili si masia. Nadhani muda wangu unayoyoma. I need to finish with the 20 minutes. Hivyo ndio venye hiyo lugha inatafsiriwa. Halimindre saili alidre saili aisi masia masi. Ndio inatafsiriwa. Akakitua kikombe. Sikiliza alivyosema. Mkitaka kujua sio hivi vitu vinatumika kanisani, sikiliza hapa. Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa kabisa tangu saa sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Kwa hiyo kama umejua hiyo biscuit na hiyo wine iko mbinguni, tumia. Lakini mbinguni tumeambiwa kwenye Biblia ya kwamba kuna vitabu vitatu mbinguni. Kitabu cha matendo, kitabu cha mauti na kitabu cha uzima. Kitabu cha matendo ni nini? Ni Biblia. Kwa hiyo mbinguni utaulizwa, utasimama mbele ya kiti cha enzi, mbele za Mungu mkuu akuhubiriaye sasa. Utasimama mbele ya kiti changu cha enzi, asema Bwana majeshi, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, aliyekufinyanga. Kisha utasomewa Biblia. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki akaumega. Unaambiwa ulifundishwa kuhusu meza ya Bwana, uliitii? Hapana. Unaambiwa ondoka kwangu utendaye maovu. Mtahukumiwa kwa hii. Ndio maana shetani anafurahia sana wakati anaona neno la Mungu limetoka kanisani, wakati anaona mnafundisha mafundisho ya mashetani, prophetic. Any generation that is built on prophecy is a fallen generation. Generation yoyote, any generation that is the foundation of it is prophetic. A generation that is built on a prophetic message, it is a fallen generation. Kizazi chochote ambacho kimejengeka kwenye misingi ya unabii na manabii na vitu vya ajabu ajabu, mafuta ya upaka, yani ya karama ya kutabiri, sijui macho, sijui kuona, sijui, hiyo ni kizazi kilichoanguka anguko la Adamu. Ndio maana mnaona kanisani utaenda nabii wa uongo akuone, oh mama, naona ulikuwa na wachumba wawili, naona hey, ni kwa sababu any generation is a fallen generation. Can we be Bible based? Hapa tu mtu asikwambie sijui niko na prophet anaomba miracle, never. Hapa kama yuko kadiri na maandiko, weka kando, sio Mungu wa mbinguni. I don't care hata akiamsha mfu, I don't believe. Msiwe wepesi wa kuamini kila roho. Ndio maana maandiko iliwaambia jaribuni hizo roho mjue kama zinatokana na mimi ama hapana. Haleluya.
Don't believe anything. Kuna vitu viwili, lazima maandiko na roho. Ukiwa wa rohoni sana kwamba glory, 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 mola glory, hallelujah, hallelujah, utaamini hata mijusi, utaamini hata mamosquito. Ndio maana huwa anakuwa ni kama mtu ambaye na misimamo mikali, kwa sababu hata ndoto na wakataza. Kuna ndoto za kuamini, kuna zingine zisiaminiwe kabisa, zipuuziliwe, ikiwezekana zitupe kando. Najua ninachokifanya. I don't want to be you to be spiritual. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuna hekima na maarifa yatokayo kwenye Biblia na Biblia yenyewe, maana maandiko yanasema roho humtii sauti ya nabii. Hawezi kuwa mbele ya mtu ukaenda kwa mwenye dhambi, asema Bwana majeshi, mimi ni Mungu. What for what reason? Kama hataki injili, mwachane, wewe piga safari yako ya mbinguni. That is God. Hallelujah, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hivyo ndivyo ilivyo. Ama mkuwe mmejaa. Ukijifunza Biblia kama huna Roho Mtakatifu, hati umefundishwa kwenye shule ya theology, unakuaga Farisayo. Ama ukienda mhubiri ambaye hana Roho Mtakatifu akuhubirie, utakuwa Farisayo. Yes. Ndio maana nawaambia meza ya Bwana sasa, kuila meza ya Bwana lazima kuwepo hapo na Roho Mtakatifu na kuwepo na mhubiri sahihi. Ndio mkuwe mnakula meza ya Bwana. Na Biblia itafsiriwe kulingana na Roho Mtakatifu, ndio mtakuwa mnakula meza ya Bwana. Lakini kwa sababu ya vihubiri, kuhubiri, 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 mmeona ule mkate Yesu ameuvunja. Kwa hiyo kama mhubiri wako hana Yesu, nani atavunja? Huyo mhubiri anaweza akavunja mwenyewe? Anaweza akavunja mwenyewe? Never. Lazima awe na Yesu mvunja mwili. Mwili wa Yesu aliuvunja mwenyewe, ndio maana akasema hakuna aniondoleaye uhai huu, bali nautoa mwenyewe, nautoa. Yaani navunja mwili wangu mwenyewe. Sasa mhubiri wako anavunja yeye Yesu, anavunja Yesu Mungu wake. Never, never return to the truth. I say return to the truth. Rudini kwa ukweli. Nimekuambia meza ya Bwana ilivyo. Biblia ndo iko mbinguni na ndo chakula ambacho tunakijua kiko mbinguni peke yake. Sikiliza Yesu alivyosema hapa. Yeshua wa Nazareth anasema, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Yes. Kwa hiyo chakula kitakachopatikana mbinguni ni hii. Ndio maana kuna vitabu vitatu. Kitabu cha Matendo ni Biblia. Kwa hiyo Biblia iko mbinguni na ndio tutakula tena huko. Tutakula huko. Tutakula na kuinywa damu huko. Yaani inamaanisha tutazidi kufundishwa mambo mengine mengi mbinguni. Ndio maana Biblia inazungumzia tu utakatifu peke yake. Hata mimi nahubiri tu utakatifu, sijawaambia mbingu ilivyo. Yesu mbinguni ni kuhani mkuu. Ndio nabii mkubwa wa mbingu nzima. Ndio maana ile mbingu kuna TV mbinguni, kuna makanisa mbinguni, kuna nini mbinguni, kuna makanisa, kuna makanisa mbinguni. Kutakuwa tunamuona Yesu on the screens. Tutakuwa na wahubiri makuhani. Kwa hiyo ni vitu vingi hamwezi elewa. Ndio maana nakuambia tu dhambi, habari tu za kuacha dhambi na vitu vingine, vingine siwaambii. Vingine umeambiwa hapa na Yesu Kristo ya kwamba hivyo utafanyiwa mpya mbinguni. Mtakunywa mpya. Ya huko sasa ndio unaelezwa orientation. Hiyo ndio inaitwa orientation. Kama umeenda kusoma chuo kikuu, mnafanyiwa orientation, unaambiwa hapa ndo kuna lab, hapa ndo kuna nini, hapa ndo kuna nini. Hiyo basi hivyo sasa. Hivyo sasa ndio kutakuwa mbinguni. Unaambiwa hapa mbinguni kuna kuhani mkuu ambaye ni mfano wa Melkisedeki ilivyoandikwa kwenye Warumi. Tunasoma hii Biblia ambayo iko tu hapa. Tunaisoma Warumi, imesema mfano wa Melkisedeki. Huyo ndio kuhani mkuu ambaye ndo huyu Yeshua aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zenu. Alafu kuna mfalme ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye ni pembe ya pili ya Danieli, ndo huyu aliyesimama hapa, ndo huyu aliyetokeza kwenye nchi ya Kenya, nchi ya uvuma wa bawa, ndo huyu ndo mfalme wa hapa. Lakini huyu ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki, ndiye atakayefuata huyu mfalme. Baada ya mamlaka ya mfalme ndo huyu kuhani mkuu. Alafu kutakuwa na mabara sita. Mnafundishwa hivyo. Ndio maana wanarudia vivuli vya duniani, vitu vilivyo duniani vivuli vya vile vilivyo mbinguni.
Haleluya. Nimewafundisheni kuhusu meza ya Bwana. Asante, mbarikiwe. Kama unaila meza ya Bwana, mimi nanawa, damu yako itadaiwa kwako. Mimi ni mlinzi, nimekuambia ukweli. Mimi ni jemedari mlinzi wako, nimekuambia ukweli. Mimi ndimi nisimamaye mbele ya watu wa Mungu wangu, nimekuambia ukweli. Meza ya Bwana ni neno, mwili ni neno la Mungu, alafu damu ni Roho Mtakatifu. Hivyo ndio vitu viwili ndio mnakula na kunywa, ndio unaenda mbinguni, ndio meza ya Bwana. Na pia mtu ambaye anakushirikisha meza ya Bwana lazima awe kwanza yeye alikula, lazima awe amejawa na Roho Mtakatifu na anajua Biblia, ndio aivunjevunje ndani yake, na Roho Mtakatifu ndiye atavunjavunja Biblia ndani yake. Kabla, kama sio hivyo, usiende kushiriki meza ya Bwana popote, wala kanisani wala nini, achana nayo wewe. Meza ya Bwana it is spiritual, it is not physical. Huu mwili haufai kitu, Mungu anataka roho. Kwa hiyo kila kitu, hata meza ya Bwana, roho yako ikule meza ya Bwana, sio mwili wako. Mmenielewa? Ndio maana huu mwili ukifa si utazikwa tu. Mwili sahii ukifa, ukiacha hii mwili, hii mwili itatenda dhambi? Haiwezi kutenda dhambi, kumaanisha mwili haina makosa. Makosa ni kile kilicho ndani ya huo mwili. Ndio maana nawaambieni ukweli, hii vitu vya rohoni. Ndio maana hata ubatizo wa maji mengi inafaa kubatiza roho, sio mwili. Inamaanisha ubatizo wa kwenda kwa mtoni na kuangushwa kwa maji ni dhambi. Nimeshasema haya, na hata mbele ya kiti cha enzi mtasomewa haya niliyasema, mpate kubarikiwa. Usiogope, usihuzunike, usilalamike, nipo pamoja nawe. Usihuzunike, usilalamike, nipo pamoja nawe, wala usiogope. Mimi ni Bwana Mungu wako ili nikuokoe. Haleluya, glory, asema Bwana majeshi.